Shialo ne shialo, nifwe khukorwe Nyasaye arupangira kano. Khakhulekhenge nikhulia. Nyasaye niye warupanga ario. Sikhaile siba sikhaile.
Habari ya mzee?
Mzuri.
Nimezunguka zunguka. Nimezunguka sana, nimezunguka.
Lazima utafute.
Maisha ni magumu mzee.
Lazima utafute ndio ukule.
Watajiri wangu wenye naendanga kwa wale nao wakinipeako ka kitu. Leo nimezunguka tu kitu ya matajiri wamenipea tu. Ona viatu tu ndio nimepewa. Viatu tu ndio leo nimepewa.
Na wanajua utakula nini.
Sasa maisha imekataa. Nimeenda hata kwa ule boss ule wa geti ya black ule. Pia maisha imekataa. Sasa niambie pia, mimi nakaa chini najiuliza mzee. Sasa nikikuona nataka tu kulia. Maisha gani tunaishi?
Wacha tuishi tu. Mungu ndiye anajua.
Sasa pia tungekuwa tumekaa tunapikiwa. Sasa ona maisha tunaishi. Mzee, mimi nakaa tu chini nataka kulia, nasema hii maisha gani?
Sasa hata ukilia haina faida, vumilia.
Nimezunguka, nimezunguka nikitafuta vile nitakula leo.
Vumilia. Tukule yenye tumepata hii.
Hata mimi najitoa Mungu, najiulizanga ni kila mtu ama ni sisi tu? Mungu anaona aje? Mungu haoni maisha tunapitia?
Tutakula yenye iko, bora tusibe.
Watu wengi wanaendesha magari mzee. Watu wengi hadi watu wanapikia kwa magasi. Gasi kuu, gasi kubwa kubwa, na maisha yetu tunaishi.
Bora tumekula.
Na unga na umetoa wapi mzee unga?
Unga nimeenda nikakopa mtu mahindi na mtama nikasiaga.
Huyu mtu abarikiwe tu, abarikiwe tu. Na mimi nakuja najiuliza mzee, ni kama maisha ndio maisha
Okay. Maisha inakuanga hivyo.
itatusukuma sukuma hata kama itakuwa wiki moja tutakuwa tumepata namna ya kupata ingine.
Namna. Natafuta tu polepole ndio ishi.
Mzee, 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 mama huyu kutuacha ndiye alileta shida, ama mama ndiye alikuwa na bahati zote?
Unasema Mungu ndiye anajua kama alikuwa amempatia bahati yote ampatie. Na
Mimi napita kwa njia watu wananicheka. Watu wanasema ona chokora huyu, hata mpaka mimi nashindwa mzee. Mzee, maisha tunaishi.
Tunaishi tu. Mungu vile ametuweka kwa dunia ndio atapatia sisi vile tunaishi.
Sasa ona hata saa hiyo ona mimi natoka huko hivi viatu nimepewa na nimevaa kuvaa, nimekuwa tu mtu wa kutembea chini chini tu. Sasa kuvaa viatu pia watu kwa njia wananiangalia. Ndio tafuta
Wacha wacheke tu, naye watachekewa. Kwa dunia inakaanga hivyo.
mwenye Baba, baba, wacha nikuambie, siku moja huyu Mungu angekuwa anaona, angeona tu maisha yetu tunapitia hapa. Siku moja hata sisi pia tuangushie.
Vumilia tu, ya dunia ndio hiyo. Kwa dunia huwezi kuwa kwa raha peke yake, lazima ukuwe kwa tabu.
Unajua,
Wengine naye wataingia kwa tabu yetu hii tu.
unajua baba, nikipita nikikuona nataka nilie, saa ingine navumilia, nasema maybe ni mipango za Mungu.
Ama mtu ndiye alitupangia, hatujui.
Hii ni kama nyota yetu, mtu ndiye alikalia. Mzee, kweli hii ni nyota yetu eh?
Naona tunahangaika hivi, wengine wanakula manyama, ili tunakoroga ugali ya
Eh? Eh, mzee, moto mzee, ni kama Mungu ndiye alitukalia.
moto.
Yaani naona ni kama binadamu.
Haya.
Mimi ni mkono ya binadamu mzee, lakini mimi niko na imani siku moja wenye wananiitanga chokora kwa njia hapo, wenye wanasemanga ati mimi ni mjinga, ati sina chenye, sina uwezo na sina mbele wala nyuma, siku moja watashangaa.
We tutakula,
Hmm?
watashangaa,
Siku moja watashangaa.
wataona raha tabu, na sisi tunaona raha.
Ayayaya, Mungu ni nani? Mungu halalingi. Mimi sitachoka kumuomba Mungu. Kila siku nitakuwa nikiamka asubuhi naomba Mungu, jioni naomba Mungu. Siku tu yenye atatukumbuka itakuwa tu ni sawa, lakini maisha hii mzee, ai, ai, ai. Mzee, sasa tumeona umeunda viketi ngapi leo?
Mbili peke yake.
Viketi mbili. Sasa mzee, itabidi tafute mteja tatembea nayo kwa tena. Shida nikitembea na hizi viketi, watu kwa njia wanaongea, wanasema sijui nini. Ai, Eh?
Wanacheka ati wanaona huyu naye anatembezanga viketi ndio akule.
Bwana, nimeshindwa, nimeshindwa.
Na sasa kuiba ndio mzuri kwao.
Ngoja kwanza hapo mzee. Mzee, ai, mimi maisha imenishinda.
Eh,
Nimeokota hii simu kwa njia. Sasa sijui simu vile nimeokota inafanya mifanya. Eh?
itafanya, angalia uone kama inafanya.
Hmm? Nimeokota huko hivyo kwa takataka pia nilikuwa nimeenda kuokota okota uchafu huko. Nilikuwa nimefikiria matajiri wale wametupako mkate lakini wakutupa. Hakuna mkate yenye wametupa hata kidogo.
Hata kidogo. Na hiyo ndio ingetusaidiako.
Sasa ugali gani hii tunakula mzee? Watu wanakula ugali na grade number 1. Sasa hii ni ugali gani?
Nakula hiyo tu, bora tuwe wazima.
Lakini Mungu ndiye analinda kila kitu. Baba, rudisha unga, unga inaweza haribika, rudisha. Watu wananiangalia, watu maisha gani hii baba?
Nirudishe kwa nyumba.
Uone siku gani tapiki yako kwa gas? Eh? Siku gani pia tapiki yako tu kwa gas tuishi maisha mzuri. Eh? Watu wananiita ati mimi vile nakaa chokora kwa njia na mimi nang'ang'ania ili mzee vile alibaki hapa asibaki bure, mzee pia apateko chakula. Hmm? Hata kama ni binadamu alikalia nyota yetu, huyu binadamu naye alikalia excess. Ai, ai, Mungu siku moja kumbuka watu wako wenye wanaendesha magari ni watu kama sisi, walizaliwa na wamama kama sisi. Wacha sisi pia siku moja tuendeshe magari.